Watu wanapoenda kwa waganga ili kuwaua wengine, wanaangalia katika ulimwengu wao wa roho, ni nani mlinzi wa huyo mtu. Umenielewa kitu nasema? Wanakwenda kwa mganga. Watu wengi sana wamechezeana kwenda kwa waganga. Anapokwenda kwa mganga anasema, wewe hujanijua mimi, utanikoma. Wewe hujanijua. Hayo matisho yalikuwa mengi sana. Tutaonana bwana, utajua mimi ni nani. Wanapokwenda kwa waganga, kitu cha kwanza shetani anapojifunua kwa mganga, miungu ile inatokezea. Wanaangalia huyo mtu anayetaka kumshughulikia anawekewa ulinzi gani. Mungu akaniambia hivi, wanapoangalia kwenye ulimwengu wa roho ni nani mlinzi wao, wanakuta ni miungu. Mungu wa kweli hayupo. Na kwa sababu hivyo zile nguvu ambazo wameziendea kwa waganga za kulipiza au za kuua zinapata nafasi kwao, wanakufa kirahisi hao watu. Baadaye unaona watu wanaanza kuogopana, wanasema fulani ni hatari sana, huyo mtu ni hatari. Kwa nini? Wanapokwenda kwa mganga, anaenda kwanza, mtu yule lazima aangaliwe kiroho. Anapoangaliwa kiroho kwenye ulimwengu wa roho, anakutwa mtu yule ulinzi ulionao ni wa miungu, na huyu naye anaenda kuisujudia miungu. Kwa hiyo wanaiomba ile miungu, huyu mtu tunataka kumuondoa kwa sababu bosi wao ni kuwa, kuchinja, kuharibu. Unakuta yule mtu anapigwa ama na jini ama na pepo ama na mitego yao. Mungu anaambia watu wanauawa kirahisi, na watu wengi wamekufa namna hiyo. Kama ni kiroho, watu wengi wameuawa huduma zao, wameuawa vipawa vyao, wameuawa karama zao, vipaji vyao, alafu watu wakabaki maskini. Bwana akaniambia, lakini miungu itakapoondoka ulinzi utakuwa mkubwa na ni mkali sana katika nchi ya Tanzania. Watu wataishi miaka mingi kama ilivyokuwa mwanzo alivyokusudia.